Good people, it's another beautiful day that we interact once more. My name is Bernard. If you're new to the channel, kindly ensure that you subscribe so that you don't miss any information that we put across. For the guys who have been here, thank you so much for your support. Always ensure that you subscribe, like the video, and of course share if possible. Today, if you're working with a budget of 180,000 Kenyan shillings to averagely around 650,000 Kenyan shillings, stay around for you. We are going to have a unit today. Now, the first unit that we are showing you here is a Honda Fit, KCA number plate. Gari ilitengenezwa 207. Inakuja na 1300 cc, silver in color. Pia inakuja na automatic gear transmission. Ukiangalia gari haina mambo ya accident. It is an accident free car. Pia gari inakuja na reverse camera, unaona hapo hivyo nyuma. Alloy rims hii gari iko nayo by the way. The interior is very clean, so but I think it is locked, so I'm not going to show you. Being that today is a Sunday, I think most of the vehicles are locked, so maybe we are not going to show you some of the vehicles interior. But if you have a budget, if you are working with a budget of 580,000 Kenyan shillings, but that price is still negotiable, please kindly come for this particular unit with 580,000 Kenyan shillings, na pia hiyo bei bado ni negotiable kujia hii machine. Yeah, so ukiwa na hiyo pesa, this machine is a good one that I would recommend that you come for. Honda Fit is one of the best Honda car that you can buy because of its reliability and of course cost effectiveness when it comes to maintenance, and of course availability of its spare parts as well. So you can come for that one with only 580. Let's move to the next unit, and the next unit that we are showing you is a Toyota Vista. By the way, this is the second time that I'm coming across Toyota Vista. So kuna hii Toyota Vista KBF number plate. Kuna ile ingine yenye nilikuwa nimeweka kwa channel last time, na bado pia kuna hii. Kwa wale ambao wanatafuta Mitsubishi Lancer, hii bado iko by the way, inakaa kama Cedia but ni Lancer. Hii bado iko, inaenda at 350,000 Kenyan shillings. Now this Toyota Vista unafaa kuja na 360,000 Kenyan shillings. Unafaa kuja na 360,000 Kenyan shillings, na ujue hiyo price ni negotiable. So ukija na hiyo bei na ukiwa na tuseme kitu kama 340, you are good to go. You can drive home with this particular unit. It's a good car by the way, very spacious. Inakuja na 4 power window control at the door panel, you can see. Dark interior, na gari inakaa safi sana, haina mambo ya accident. Na pia Vista inakuwa gari nzuri because it's a bit reliable car as well. In terms of spare parts availability, I'm not well conversant with that because these cars are a bit rare on the road, so I may not know much about the spare parts availability of this particular unit. Lakini kama kwa engineers ambao wako hapa wanaweza kutuambia kama spare parts za hii gari inapatikana, kindly please do let us know. Yeah, so ukujie hii gari na 360,000 Kenyan shillings na utafurahia ukiwa na unit yako. Alafu by the way, kama huja subscribe, hakikisha kwamba umesubscribe so that we can grow the channel. Of late channel ina grow na nawashukuru sana. By the way, hii gari iko very unique. You can see where its calibration for the gear level, I mean the gear whatever is. Iko hapo kwa dashboard hapo tu kwa clock. Unajua many a times zinakuwaga hapa chini ama somewhere, but hii inakaa hapo directly to the steering. Aha. Hapa uko na storage facility, amenities mengi ziko hapo, na pia uko na cup holder. Alafu I think kuna buttons hapo hivyo za control. I don't know, maybe ukiwa na screen yako hapo hivyo unaweza control na hiyo. Alafu kuna hapa nini place ya kucharge simu yako na buttons tu kadhaa like kama AC whatever everything.
So ukiwa na 360,000 Kenyan shillings, you are good to go with this particular unit. Look how beautiful this car is. Let me show the boot area. So here is the boot area, and that is how it looks. Here is the boot area. By the way, pia hii gari inakuwaga nzuri kwa watu wa familia because of the spacious nature of this car. It's a very very spacious car by the way. So kama wewe ni mtu wa familia unatafuta gari ya familia, I think this one is a good one that you can choose of having. Lakini ukiangalia gari imesimama, gari iko chonjo. Let's proceed. The next unit that we are showing you is a Volkswagen Passat. Volkswagen Passat. Cheki venye tu gari imesimama. Gari iko chonjo, gari imesimama vizuri, inangoja tu wenyewe. Kuna wale watu ambao walikuwa wananiuliza magari za manual drive. Mkujie hii Volkswagen Passat by the way. Hii ni manual drive. Hii gari inakuja na 1800 cc with a manual gear transmission. Alafu ni petrol. Gari iko sawa, iko chonjo, pepa zake ziko tayari. So when you come, you only pay and then we do the transfer, and thereafter you can drive home safely. Acha tuangalie ndani, but I think the car is locked. So let's just pray that we'll find a door that is, wow, beautiful. We have got this door here that is open, so we can show you the interior. But there is a bit late, ni saa 12, lakini tulisema lazima tulete hizi vitu, lazima tulete videos, ndo kama uko tayari unaweza fanya inquiry and then from there you can decide to come for your unit. However late it is, but we are dedicated to bring this information, and therefore we are doing the video even if it is late. Yeah, so no wonder unaona haitoki clear vile, lakini I hope we are trying. Now this Volkswagen Passat, what do you need to come with? You need to come with 480. Lakini hiyo bei ni negotiable. If you're working with that budget, ukiwa kama wewe ni mtu wa tuseme kama wewe ni mtu wa 460,000 ama tuseme 450,000, I think when I post a unit with 480, you can easily get that car, because that 30,000 is always for negotiation, or sometimes it's even 20, sometimes it is even 10,000, depending on what the owner is willing to pocket. Ya, unajua gari ukiletewa uuze, unauza venye mwenyewe anataka. Mwenyewe akisema uuze 200,000, unauza 200,000. So kuja na 480 na price ni negotiable. Wale watu wangu wa familia by the way, na uko hapo na unauliza Noah. Kuna hii Noah hapa imesimama, iko chonjo, silver in color. Gari inakuja na 1980, 1980 cc. So that's close to 2000 cc by the way. Just have a look at the interior. This is how the interior looks. Interior inakaa safi by the way. Dashboard area haina crack. Hapa kwa mlango kila kitu iko sawa. It's a buy and drive by the way, apart from the normal service, the normal little service that you can do when you buy this car. It's a 7-seater by the way. Not really 7 but 8-seater. Kuna viti za nyuma zimekunjwa huko nyuma huwezi ona, lakini iko hivyo. So if you're someone who is looking forward to own a family car and you're having a budget of 490, kama wewe ni mtu mwenye ako na 490,000 Kenyan shillings, unakuja tunabonga kiasi, tunaongea kiasi na unaenda na hii gari. Here is the engine area. I think you've seen that. So kama uko na 490,000 Kenyan shillings na hiyo price bado ni negotiable, tafadhali you can come for this particular unit. We have several Noahs that are going on sale by the way. So not only this one, if you are interested you can let me know. Wale watu wangu wa biashara, Ama kama uko pale na ama uko hata majuu na unataka kutafuta gari ya ile ya kuhire for school children, unaweza chukua hii gari hapa. By the way, siku hizi hivyo ndo watu wanafanya biashara. Unapata mtu ako na pesa kaa 450,000 Kenyan shillings, anaamua anachukua gari kama hii, and then most of the schools doesn't have the school buses, so you can decide to rent, or rather kila siku unawacharge ukipeleka tuseme kama trips mbili, trips tatu, depending on the trips that you've gone, and then you can make your money easily. Huwezi kosa kulala na kitu kama 2,500 kwa siku ama hata 3,000 kwa siku ukiwa na hii gari. Alternatively, you can use this car just for matatu business. So ukiwa na ni Nissan Vanette, by the way, KCJ, it's a 2009 model. Ukiwa na 390,000 Kenyan shillings unapata hii gari. By the way, ni gari kadogo, haina mambo mengi, alafu maintenance yake pia si expensive vile. So ukiwa na 390, na niliwaambia nyinyi watu kwamba nitakuwa nawaletea magari za wakulima wadogo. Actually, is this not a mkulima mdogo car? This one is one, yeah. Kuja na 390,000 Kenyan shillings and you are good to go. Now today I came across this particular unit. Hata nilijaribu kuangalia hata jina yake, haikuwa na jina yake hapo nyuma, ilikuwa imetolewa. But iko on sale, black in color. It's a Suzuki make. So iko hapa, iko on sale, na someone will let me know the name of this Suzuki. Sijui kama ni Alto, I'm not really sure. It looks spacious than Alto, and then pia in terms of size inakaa kubwa kiasi kuliko Alto. Mtu ataniambia jina la hii gari. So iko on sale. Na by the way, bado kuna hii gari hapa hivi ilikuwa inaenda sijui 130, sijui 120,000 Kenyan shillings, bado iko hapa. Kama unajua ulikuwa unatafuta hii gari, tafadhali kujia. I think ni Nissan B12, kitu kama hiyo. Nissan B12 still available on sale. So kuna hii gari, let's concentrate on the unit that we are showing you. Kuna hiyo gari hapo hivyo Suzuki KCZ, it's a 2012 model. Ukiwa na kitu kama 480,000 Kenyan shillings, you can easily own this car. And by the way, kwa wale ambao wanatafuta magari za taxi, however this one you cannot register for online taxi, but kama ulikuwa unatafuta gari ya taxi, unaweza kujia hii unit, itakuserve vizuri because I think iko, not really, I don't think, but iko na engine kidogo. It's around 650,000, I mean 650 cc. Ni kama tu Suzuki Alto. Yeah, so ukiwa na 480, nakumbuka hiyo price bado ni negotiable. Tafadhali come for this particular unit. Yeah, come for this particular unit. Yeah, let's proceed. Yeah, acha tuwaonyeshe ndani. Hivi ndo ndani inakaa, by the way. And another thing you'll realize is that inakuja na hii feature ya push to start button. So si kama ile ya kufungua na kifunguo, ni ile keyless. So push to start and you're good to go with only 480,000 Kenyan shillings. I think you can own such a beautiful unit. Let's proceed. Iko very very spacious, by the way. Very very spacious car. Now let's proceed. Tulikuwa tumefika wapi? Yeah, tuko number, I think we are on the 6th unit or the 7th unit. Now we have this Toyota. For those who are still waiting for the 180,000 Kenyan shillings worth car, hii ndo gari ya 180,000 Kenyan shillings. It's a Toyota Starlet KSC number plate, inakuja na 1300 cc with manual gear transmission. Sijui ni red wine ama ni red. I'm not good at color, naming the colors, but I think if not red then red wine. Anyway, Color iko hapo na gari pia iko hapo. So ukiwa na kitu kama 180,000, and by the way, hiyo 180 hiyo nayo si negotiable. Usije kuuliza pale WhatsApp ukisema but you said negotiable. No, this one is not negotiable. This one is fixed. Unakuja na 180,000 Kenyan shillings fixed, ndo unaondoka na hiyo gari. Inakaa fiti by the way, it's a buy and drive. Hii ilikuja tu juzi juzi, mwenyewe aliileta, so iko on sale. Ukiwa na hiyo 180,000 Kenyan shillings, I think you are good to go. Kama huja subscribe, please. Tukiendelea na kuonyesha zile available units, kindly ensure that you subscribe, like the video and share. Let's move to the next unit. If you were looking for a Nissan Latio, is it Tiida Latio? Yeah. Kama ulikuwa unatafuta hiyo gari, niko na hii ya 2013 model, bei yake imeanguka kama kitu ingine. Imagine KDA number plate, white in color. Gari inakuja na alloy rims, infotainment system iko in place. I'll show you that later on. I think let me show you the exterior of the car first before we move right inside. It's locked, but I think engineer anakuja kuifungua, so tutulie tu. So hapo hivyo unaona inakuja na alloy rims, alafu hii gari haina dent by the way. Unapoiangalia gari imesimama vizuri, inangoja tu wewe mwenyewe ukuje ununue gari. Hii gari inakuja na 2000 cc by the way, na it's still a very very new car. But if you are working with a budget of around 700,000, lakini kumbuka hiyo price ni negotiable, it's not a fixed price. So if you are working with a budget of 500,000 Kenyan shillings, unakuja unapata hii gari. Kuna yule jamaa ambaye alikuwa ananiambia sio kila gari ni iko na infotainment system yenye ni Android. Of course it's true, but most of the cars that I always bring on board ziko na infotainment system yenye ni Android. Most of them ni Android. And by the way, even the one that I'm showing you right now, hii Tiida Latio, ukiangalia screen yake, I'm yet to show you that. Ukiangalia screen yake iko ni Android. I just want to make some few changes at the dashboard area there so that you can have a look at the mileage. Now let me show you. That's the reason why I was telling you that it is an Android infotainment system. And by the way, it's a fully loaded car with various amenities, including the, how do you call it, anti-collision feature, iko na pia parking sensors, reverse camera, kila kitu. Yeah. So ukiangalia hapa hivi, I'm just selecting my I'm the DJ, lakini kwa hii gari for today I'm the DJ, lakini unaangalia kwa screen yangu kila kitu ni touch screen, the Android one. So kujia hii gari na 700,000 Kenyan shillings, but kumbuka hiyo price ni negotiable. This one is not fixed. Ile Toyota Starlet ndo ilikuwa fixed, lakini kwa hii bado unaongea kiasi. Let's proceed. Kuna hawa wenye wanauliza SUV yenye inatoka at least bei ya mtu mwenye anataka kuupgrade kiasi. Kuna hii Mitsubishi Outlander. It's also a nice car by the way. In terms of power, this car will always give you a good power. In terms of reliability, it's quite reliable as compared to most of the SUVs. Spare parts ziko. Considering Mitsubishi rolled out several units, or rather several models of this type. So gari ni very spacious. It's a 5-seater car by the way, but kama unataka kitu yenye si eti unainama ndo unaingia kwa gari, kuna hii gari hapa hivi by the way. So you need to come with this is 1 million KCF number plate. It's a 209 model.
Come with 1 million Kenyan shillings, but kumbuka hiyo price ni negotiable. It's silver in color, accident free, there is no dent on it. Karatasi ya gari iko, so when you come, you only do the how do you call it, the search. Thereafter you can do your test. After doing your test, no, you first start with the test, then search, then after that you make your payment. And I always urge you guys, whenever you come to the field, always ensure that you do your search. Unajua sasa ukija, hakikisha kwamba umefanya search, na kama hujui kufanya nitakusaidia kufanya. Yeah, and that's the beauty of always involving me in every step of buying your car. I'll always ensure that everything is safe, by the way, so that you go home when you are a satisfied client. Let's move to the next unit, a unit that has just been brought right now. Hata mwenyewe bado ako hapa, ndo hata inafanyiwa booking. Ukiangalia hapo hivyo utaona vijana wako hapo wanachukua details za gari, ndo imeingia saa hii. Hata ukiangalia ndo imeingia kwa yard. Kuna hiyo inaitwa Toyota Corolla Fielder KCE number plate. It's a 2008 208 model, silver in color. The car is an accident free car, very very neat car, spacious interior. Pepa zake mwenyewe amekuja nayo, so ataacha hapa kwa ofisi. Of course hiyo inamaanisha kwamba iko. Gari inakuja na 1500 cc with an automatic gear transmission. Hii gari ukiwa na 780,000 Kenyan shillings, you'll drive it home safely and comfortably. Let me take this opportunity to say thank you so much for those who have made it to this end. Thank you so much. For those who are doing their inquiries, you're most welcome, do your inquiry. However, I don't know what's happening. You guys are asking for these units and then you disappear or you keep quiet. I don't know whether you are coming to the field in my absence or not. But it's always to involve me so that we ensure that everything runs smoothly. Unajua, ni vizuri sio baadaye ndo ukija kusema kwamba you wish you knew you would have involved Ben in this particular dealing. So always involve me, because I know these people. In case of anything, I'm here. I'll be able to follow up with them accordingly. Yeah, so thank you so much. Kwa wale ambao wamefika hapa, tafadhali nawashukuru sana. Thank you for your support and always stay tuned next time when we upload another video. Kama hujapata yako hapa, we still have more vehicles that are still aligned, I mean still lined for sale. So ensure that always whenever I post, you come and visit so that you can check it for yourself. The beauty of showing you of even checking your unit through B Auto Space is because we will be showing you everything. Najua hii si kama tu picha umetumiwa picha na ukanini. Hapa tutakuwa tunakuzungusha 360 degrees ya gari. So thank you so much for your time. May God bless you. If you are someone there who is interested in any vehicle, please ensure that you indicate the number plate, so that wherever you are inquiring, you ensure that you do your inquiry properly so that you don't miss any information. Thank you so much and may God bless you.